Kamati yangu ya ulinzi na usalama ya mkoa, popote palipo tu wasimame wapunge mikono. Hao ndio kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Ruhusu pia Mheshimiwa Rais niwatambulishe mamea. Tunaye meya wa Temeke, tunaye meya, naibu meya wa Ilala, tunaye wa Kinondoni na tunaye mwenyeji meya wa Ubungo. Mheshimiwa Jacob, si yuko wapi? Lakini pia Mheshimiwa Rais, ruhusu niwatambulishe watendaji mbalimbali popote pale walipo pamoja na wenye viti wa serikali za mitaa ambao leo wamehudhuria mahala hapa. Mheshimiwa Rais, tunao furaha kubwa sana kukukaribisha katika mkoa wetu na kukupongeza kwa kazi kubwa uliyoifanya. Na bahati nzuri wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho umekifanyia mabadiliko makubwa, tena kwenye kipindi ambacho umeshika sio muda mrefu, na umeonyesha matumaini makubwa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo unaendelea kutuongoza na kutuonyesha dira ya mabadiliko unayoyataka. Mimi leo sina mambo mengi, ni siku ya kihistoria kwetu. Wana Dar es Salaam umetupenda sana. Hakuna mkoa ambao Mheshimiwa Rais inaweza kusimama bila hofu na mashaka kama Dar es Salaam. Umepata bahati kubwa sana ya madaraka yako na uongozi wako kwa kuacha alama katika mkoa wetu. Leo tunashuhudia tukio la kihistoria, tukio ambalo halijafanyika kwenye mkoa wote, umefanyika ndani ya mkoa wetu, tukio ambalo linaenda kuondoa msongamano mkubwa wa magari uliokuwa unasababisha upotevu na usumbufu na gharama kubwa kwa wananchi, hatimaye kuwapa unafuu wa kufanya shughuli zao bila matatizo yoyote yale. Nikushukuru pia kwa ajili ya barabara ya Kibangu ambayo ulipita ukaahidi, na kwa sababu ni eneo hili la Ubungo, ni vyema nikasema kazi imeenda vizuri na wananchi wanafurahia matunda yako. Lakini pia ni wataarifu tu hata barabara ya kituo cha mawasiliano ambayo ni ya 0.8 kilomita imeshatengewa bajeti na tarehe 11 mwezi ujao tayari watafungua tenda kwa ajili ya kujenga barabara hiyo, ili na ndugu zangu wanaoenda kile kituo cha mawasiliano wasipite tena kwenye mashimo na mabonde ambao wamezoea kupita. Mradi huo ni pamoja na mradi ambao nina kila sababu ya kumshukuru Rais wa Benki ya Dunia. Tunazo zile fedha dola milioni 300, na katika miradi mitano mikubwa ambayo iko kati ya Kinondoni na Ubungo ambayo imetengewa zaidi ya bajeti ya bilioni 22 ni pamoja na mradi wa mawasiliano, kituo cha mawasiliano. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye barabara yako mambo mengi, lakini tu nikutaarifu ya kwamba tuko kwenye wiki ya maji. Wiki ya maji ambao nichukue fursa hii kumpongeza sana waziri wa watu wa maji kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Na leo hii tuko kwenye mradi na miradi mingi imefanyika ikiwemo na miradi 20 kuikabidhi DAWASA ili iweze kuendeshwa. Mheshimiwa Rais, kama uko unafahamu, tulikuwa tunanunua uniti moja ya maji kwa shilingi 5,000. Lakini juzi nimeenda kukabidhi miradi 20 DAWASCO, wananchi hao watanunua uniti moja kwa shilingi 1,600. Maana yake kuna zaidi ya punguzo la 3,400. Hii yote inafanyika chini ya uongozi wa kwako. Kazi ni kubwa. Mahitaji yetu ni lita za ujazo milioni 510. Uwezo wetu wa awali ilikuwa ni lita za ujazo milioni 390, lakini kupitia chini ya jembe letu hili wameongeza uwezo na kuna miradi mikubwa miwili ya Ruvu juu na Ruvu chini ambayo inakwenda kupunguza tatizo la maji zaidi ya 70% katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam, piga makofi mengi kwa rais wetu mpendwa. Nikushukuru tu kwa sababu wewe ndio kamanda in charge. Sisi wasaidizi wako tuko vizuri. Mapambano ya madawa ya kulevya yanaendelea na tarehe 15 ya mwezi huu vijana wamefika 11,854 walioamua kuacha wenyewe kutumia madawa ya kulevya. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, niwashukuru pia viongozi wote wa serikali kwa sapoti kubwa wanaoifanya, na mimi nayo imani ya kwamba idadi hii itazidi kuongezeka na vijana sasa wanataka kuendelea kuacha madawa na wafanye kazi za kujenga nchi yao kwa kusudi la kukunga mkono katika shughuli hiyo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sina mengi ya kusema, wana Dar es Salaam wako tayari kukusikiliza na tukio la kwetu la leo la kihistoria. Lakini nikwambie neno moja tu, inawezekana kabisa asiwepo mtu atakaye kuunga mkono, lakini fahamu siku moja Mungu atakuuliza Tanzania aliyokupa umeitendea nini? Usiogope, songa mbele, tuko pamoja na wewe. Asante.